Hey Macton, mambo vipi? Kwanza nakushukuru sana kwa kunitafuta, lakini nakushukuru zaidi kwa kuendelea kuamini katika ndoto ambayo unayo ya kuja kubadilisha hali ya Bongo Movie tunayoiona, yani kwamba unataka movie industry ya Tanzania au ya Afrika iinuke tuweze kufikia level za Hollywood. Sawa, nimependa. Oh, umesema Bollywood. Alright. Umesema nina malengo ya kuwa mtengeneza filamu hapo baadaye. Ukweli ni kwamba nataka kuibadili Bongo Movie kuwa kama Bollywood. Alright, that's great. That's in an Indian movie industry. Sawa. Ukaandika nipo serious. That's great. Sawa. Na ni kweli kama ulivyosema kwamba watu wengi mtu ukimwambia yoyote hivyo hata kuelewa kabisa. Yes. Unajua kwa sababu hiyo ni picha kubwa sana mtu yote ukimwambia sasa hivi. Lakini hivi ndivyo ambavyo ndoto zinatakiwa ziwe. Yaani mara zote kwamba ukiona ndoto yako haikutishi, yani unaona sio kubwa haikutishi, basi ujue bado sio ndoto. Yani labda it's just a wish kitu, lakini unatakiwa uwe na ndoto kubwa kama hiyo ambayo sasa jinsi ya kuexecute ndoto hii au jinsi ya kuanza kuifanyia kazi na kuifikia, inaweza ikawa safari yake inaweza ikawa ndefu, safari yake inaweza ikawa fupi, kutegemea na utayari wako wewe. Kwa sababu mara zote watu wengi wanaanza kujiangalia pale walipo. Mtu anaanza kuangalia kwamba dah, labda sina chochote, nitawezaje ku accomplish hivi, labda ni kwa sababu unaangalia kile kitu kikubwa kilivyo wakati ule, lakini kuna stage wewe unatakiwa uanze. So kama unataka kuwa na, umesema unataka kubadilisha movie industry, mimi nafikiri kwanza, yani uanze kuishi kama huyo mtu tayari. Umesema unataka kuwa director, movie director mkubwa, yani mtayarishaji, mtengeneza filamu mkubwa wa kuweza kufanya industry kuwa kama Bollywood. Nafikiri kwanza uanze yani kubehave that way, yani uanze kutafuta sorry, yani uanze kutafuta ile mindset. Uwe na ile mindset ya huyo ambaye unamtazamia unataka kuwa, yani picha yake kubwa lazima iwe mbele yako muda wote, na kuhakikisha kwamba unajiangalia kwamba yani labda mtengeneza filamu mkubwa kutoka Bollywood kwenye jambo kama hili angefikiria vipi, au kwenye jambo kama hili angefanya nini, katika level yangu mimi natakiwa kufanya nini. Kuna vitu vingi sana tunafanya kila siku, unakuta wewe mwenyewe ukiangalia tu na ukijiuliza unaona kabisa kwamba hiki kitu hakiwezi kunifikisha popote katika ndoto yangu. Kwa hiyo labda kwanza uanze kuwatafuta key figures ambao wanaweza kuwa na hiyo sura na hiyo taswira, alafu uanze at least kujifunza kutoka kwao, kuanza kufuatilia kutoka kwao katika wanavyofanya. Labda je, kuna vitu vidogo unaweza ukaanza katika ile tunaita low scale, yani small scale, kwamba katika hali ya udogo kabisa. Nitakupa mfano katika hii industry ambayo umesema. Mimi nitakupa mfano wa watu wawili ambao ningependa hawa watu ndo wawe kama sasa your role models, uanze kuwafuatilia. Naamini labda tayari unao your role models ambao unafuatilia, ila sijui unawafuatilia kiasi gani. Na uzuri wa sasa hivi ni kwamba kuna social media na account kama za YouTube za watu. Kwa hiyo watu wengi vitu vyao wanavyofanya, yani sasa hivi sisi tuna bahati sana kwamba mtu yule ambaye unatamani kuwa kama yeye, leo hii unaweza ukawa unamfuatilia labda kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook, Twitter, LinkedIn, kote kote, na kama ana account ya YouTube pia ukawa huko pia. Kwa hiyo ikaja kuwa rahisi sana kwetu sisi at least kuanza kuona yani ile lifeline ya yule mtu anavyoishi kila siku on a day to day basis. Ana asubuhi anapenda kufanya nini, anachoonesha labda anafanya mazoezi, anasoma kitabu, sijui anafanya nini, the way anavyoshare. Yani kitendo tu cha kuwa naye karibu na kumuona sana na kumfuatilia, unaanza kusogea karibu ya kile kitu ambacho wewe unataka. Lakini hii inatakiwa iwe very specific kwa mtu ambaye anataka kuwa kitu fulani. Tofautisha na hii kwamba kila mtu anamfollow kila mtu tu, labda celebrity yoyote tu kwa mambo yoyote yale, sawa. Lakini wewe uko very specific, it's like unamtazama yani kwa macho yako mawili kwamba I want to be like that guy au more than that guy. Kikubwa zaidi ni kwamba nataka kufanya anachofanya that guy. Kwa hiyo kuwa naye karibu, anza kumfuatilia na watu wawili. Kwenye masuala ya movie industry, sijui unamfuatilia nani. Wa kwanza mimi ni Tyler Perry, na ukimwacha Tyler Perry mwingine ni jamaa ambaye ana asili ya India, kwa sababu umetaja Bollywood, ngoja nikutajie mtu mwenye asili ya India ila pia yuko Marekani, anaitwa Dharman. Sasa hawa ni watu wawili wenye mafanikio makubwa sana. Tyler Perry ni moja ya majina makubwa kabisa kwenye film industry ya Marekani au Hollywood, ambapo yeye ni actor, pia ni katika wasimamizi, yani watayarishaji, directors, movie director wakubwa sana kwa huko Marekani, na ana lebo yake au studio kubwa kabisa ambazo zipo Atlanta, ambazo alizifungua rasmi mwaka 2019, ndio walizitambulisha. Na studio hizo zinaitwa Tyler Perry Studios, sehemu ambayo imekuwa tuseme kama sehemu ya kung'arisha vipaji vya wasanii wengi sana weusi, wale black Americans, tunaita African Americans. Wengi sana wameweza kushine kupitia pale katika filamu nyingi ambazo wanazitengeneza yeye na series za familia, za ucheshi, za movies za vyuo, yani za college movies hizi nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu kama Tyler Perry unaweza ukajifunza mengi sana kwake. He's very talented na ni mtu ambaye ni mwepesi sana kuspot vipaji, yani kuspot talents kwa watu wengine. Akimwangalia mtu anaweza akajua namna ya huyu anaweza kufiti sehemu fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikiwa mtu ambaye unatamani kuja kuwa na wewe director au mtayarishaji au mwongozaji au mtu fulani ambaye wa kuspot vipaji fulani kwenye masuala ya filamu, basi Tyler Perry ni moja ya watu sahihi sana kumfuatilia. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukamfuatilia kwa karibu kwa mambo anayofanya, especially kwenye kazi zake sana. Social media ni zaidi ni personal life ambayo watu wengi personal life inaweza kuwa mbali kabisa na career life na mambo anayofanya kikazi, lakini sio mbaya ukamfahamu huku, lakini zaidi ukamfuatilia sasa katika shughuli zake zaidi. Nimekupa jina, kwa hiyo una maana ukianza kuingia zaidi utaanza kujua zaidi website yake, mambo yake nini, utaanza kujua kazi zao, fuatilia kazi zao. Kwenye YouTube kuna kazi zao nyingi za behind the scene, wanafanyaje vitu vingi mbalimbali. Then mtu anaitwa Tharman, na wote nitakuandikia hapo, nitakupa pia account zao na nini. Tharman yeye anachofanya tena, huyu nahisi ndo atakufundisha zaidi, na kama utaweza hii unaweza ukaanza huko huko kwako, yani katika hali ya udogo, yani ukaanzia chini taratibu. Tharman anachofanya, anatengeneza short films, yani video hizi filamu fupi fupi ambazo zinakuwa zinagusa sana maisha ya watu, yani zinakuwa zinaongelea maisha ya watu na zinagusa sana. Mara nyingi huwa anakuwa na mtu kama victim mule ndani, anaweza akamweka mtu ambaye yani akaonesha mtu fulani labda ananyanyasika, anaonewa, au mtu ambaye labda anapitia magumu fulani, lakini baadaye life yake inakuja kufikia fruition. Yani baadaye labda anakuja ni kufanikiwa, yani anatoka au anakuja kupata kitu fulani. Au unaweza kukuta kwenye familia labda kuna labda mtu fulani kwenye familia labda anamtesa labda msaidizi wa kazi labda mule nyumbani anamtesa mtesa, lakini baadaye mambo yanakuja kugeuka, labda yule msaidizi anakuja kutoboa, anakuja kufanikiwa kwa kitu kingine, alafu inakuja kuwa yani aibu sana kwa huyu mtu labda, alafu inafikia point labda huyu mtu anataka kuja kumtegemea yule. Hii yote ni kuonyesha kwamba watu tunategemeana. Sasa kuna theme kama hiyo na nyingine nyingi sana. Ningependa uniambie, sijui kama ulikuwa unamjua mtu huyu, lakini kama humjui utakuwa umeanza kumjua kuanzia leo na utaanza kumfuatilia kuanzia leo. Kwa hiyo nitakuandikia hapo akaunti zao, kwanza uanze kuwafuatilia, lakini nitabase zaidi kwa Tharman, alafu huku ndio hasa nitaenda kukushauri na kukuelekeza kwamba nini ufanye ili at least uweze kuja, yani naona kabisa kwamba kwa kupitia line ya huyu jamaa unaweza kuja kufikia hiyo ndoto ya kuja kubadilisha industry, ikiwa vitu vingi utazingatia kama huyu jamaa anavyozingatia. So ngoja hii audio ni share hapa, nitakurekodia nyingine tena.